Mambo vipi kaka? Karibu sana Dar es Salaam, jiji la watu wastaarabu. Unaonekana umechoka sana. Karibu hotelini kwetu pale upate chakula kidogo. Hoteli yetu iko nyuma hapa. Karibu hapo kaka. Kaa hapo, jana kuagizia chakula kule. Mambo vipi Bliss?
Poa, mambo.
Safi kwema.
Kwema.
Sasa unaona brother yule pale? Yule ni mshamba yule. Nimempokea kutoka kijijini. Unampelekea pale chakula, bei utajiongeza na mtajiaji. Nakuamini basi.
Poa, haina shida.
Kwa ndio hivyo, bei utajiongeza pale.
Basi haina shida.
Poa.
Karibu kwa chakula. Samahani. Gharama ya chakula chako ni 25,000 tu.
Nini?
Kwani hujanisikia? Nimekwambia hivi, gharama ya chakula ulichokula ni 25,000.
Kwa maana chakula hiki ndio 25,000. Yaani hivi viazi sisi kwetu ukinunua vya buku unajaziwa ndoo mzima. Yaani viazi hata tumbo sijashiba hivi.
Kakangu, nimekwambia hivi, gharama ya chakula ni 25,000 tu. Toa hela.
Hebu sikiliza jamaa. Hapa ni Dar es Salaam, jiji ambalo lina gharama. Hakuna kitonga kama huko ulipotoka. Umekula chakula umeambiwa 25,000, basi gharama yake ndio 25. Hiyo ndio bei. Umeelewana brother?
Haya ndio mambo sasa, lakini sasa kwa unajizungusha zungusha muda wote kwa sababu gani? Unafanya mshamba eh?
Nipe change.
Change nakupa, kumbe una hela eh?
Sasa hiyo ina maana ni hapa tu au Dar es Salaam yote?
Hii ndio Dar es Salaam mnaoisikia kwenye maredio mkiwa huko kijijini. Karibu Dar es Salaam. Lakini kaka, unaonekana uko vizuri. Unaonaje ukinipa namba yako ya simu afu baadaye tukaongea? Basi sawa, subiri change. Au unaniachia?
Eh.
Sawa. Okay. Wewe njoo ukishafika hapo stendi hapo. Ukishafika stendi hapo nipigie, mimi nitakufuata hapo. Yeah. Ah, basi sawa. Ah. Sasa mke wangu, andaa mazingira ndani vizuri, weka mazingira safi. Na wageni wapo njiani wanakuja.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu hali ya mgonjwa, anaendelea vizuri?
Kwa maelezo ya Doni, mgonjwa anaendelea vizuri na ndio wapo njiani wanakuja naye. Kwa hiyo tusubiri, wakishafika hapa tutajua kila kitu.
Sawa mume.
Kaka, lakini haya yanaongeleka.
Miki, tumekuvumilia sana mshikaji wangu. Afu isitoshe, hii nyumba sio ya kwangu peke yangu. Hapa kila mtu anapangalia. Ikifika mwisho wa mwezi tu wenzangu wanakuja juu.
Lakini kaka, kweli ndo mnihamishe hivi kama mkimbizi ndugu yangu? Ha? Basi angalau mngenipa hata siku 5.
Siku 5? Sikia nikwambie. Hii ni nyumba ya ulisi ndugu yangu. Tupo watoto 8, mimi ndo wa kwanza. Mimi sina uwezo wote wa kuongea na wewe. Labda tukae kikao tukujadili. Ila nakupa ushauri. Hivi unaona vitu vyako hivi? Nitavitoa, nitavihamisha pale. Ila wewe toa miguu yako, nenda huko babani, kasitafute pesa. Alafu ikifika tu jioni uje na pesa. Hapo ndo nitakusikiliza. Vinginevyo sina msaada na wewe.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, hata nawe pia ni mtoto wa kiume. Kuna kupata na kukosa. Kuna siku nawe pia utakwama. Ila fresh, mimi ngoja nikafight.
Esi. Esi come.
Mamangu.
Tena umeshafika huko. Kama mjomba.
Haya, asante mjomba.
Fika hapo.
Karibuni.
Asante.
Mwanangu. Uko salama lakini? Karibu sana mjomba.
Asante.
Pole mume wangu. Mwanangu, uko salama?
Haya, asante.
Karibuni sana.
Asante shangazi.
Karibuni sana mjomba.
Asante. Asante.
Wanangu, karibuni sana. Karibuni sana na poleni kwa matatizo.
Mjomba wewe acha. Kweli Mungu ni mkubwa. Mpaka dakika hii siamini ninachokiona.
Hebu tuambie kwanza, sisi tunahitaji kuelewa. Tatizo kubwa ni nini?
Mjomba, kwanza mimi nilijua Rusi mdogo wangu kashakufa. Wakati nimefika pale nyumbani kwa hali niliyomkuta nayo, ilinilazimu na ilinibidi nianze kupigia ndugu kibao. Nawaambia kuna msiba, ndugu wangu kafa. Kuna jirani alisikia simu hizo kwa nawapigia ndugu zangu, akawa amekuja pale. Angalia hali ya dadangu, alivyoiona akanishauri tumpeleke hospitali. Aliita ambulance tukampeleka hospitali ya kata. Fika pale hali ikaendelea kuwa mbaya. Tukamchukua tukampeleka Muhimbili. Fika pale amekaa chini ya uangalizi wa madokta, Zimeisha dakika kama 15 hivi akawa amezinduka. Ila hapo unapomuona haongei na wala haelewi chochote. Daktari ametuambia amelishwa sumu, na ile sumu imepelekea kupoteza kumbukumbu zote, imeathiri ufahamu kwenye kichwa chake.
Ah, jamani mwanangu. Tatizo ni nini? Nani aliyemnyesha sumu?
Kwanza na masikitiko makubwa sana, kwani mdogo wangu Ngilini ndiye anayehusika na haya yote. Ngilini tulikuwa na mgogoro kidogo wa kusana nyumba pale nyumbani, ile nyumba ya urithi. Akawa amesusa. Amesusa, akawa ameondoka pale nyumbani, sijui ataenda wapi. Mimi bahati mbaya mimi nilikuwa nimepata dharura kidogo, nilikuwa nimehitajika kwenda kufanya kazi, lakini nimerudi jana, nafika pale nyumbani nakuta nyumba imeuzwa. Imeuzwa na kuta wapangaji pale nyumbani.
Mjomba, unaniletea mzaa. Tunakuuliza masuala ya msingi unaleta mzaa. Tambua kuwa unaongea na mimi mjomba wako. Mimi ni mjomba wako, ni kaka wa marehemu mama yako, tumbo moja. Kwa hiyo unapoongea na mimi kuwa serious.
Sawa mjomba, nakuelewa, lakini niamini ninachokwambia ni ukweli na nipo serious kwamba anayehusika haya yote ni Ngilini.
Na maana Ngilini ndio anataka kumuoa dadake na pia nakuuza na nyumba kabisa.
Ah, mambo vipi kaka?
Kwema tu.
Ah, samani. Mwanzoni nilikuona pale hotelini. Kwa sasa unaelekea wapi?
Naelekea kutafuta chumba ili jioni ikifika niweze kupata pa kulala.
Vitu vyako vya ndani viko wapi?
Vitu vya ndani? Ndio nini?
Namaanisha kitanda, godoro pamoja na vyombo.
Ah, hivyo sijaja navyo, nimeviacha kijijini. Lakini ni muhimu zaidi nikapata tu chumba. Na imani hata chini nitalala.
Ah, sawa. Unamaanisha kwamba umekuja kuanza maisha, si ndio?
Eh, nimekuja kuanza maisha.
Basi sawa, usijali, mimi nitakusaidia.
Nashukuru sana kaka.
Sasa ndugu zangu, pesa hii hapa. Ni jamaa limelipa kodi ya miezi 5. Ni jamaa sio lijizi lile. Maana sio muda lilisema pesa hamna. Lakini hivyo lichimba mkwala limeleta hii pesa.
Wewe naye kama unajua Tanzania watu wana pesa ndani ila wabaili. Yaani hapo usingelibana lingeanza kulialia ufukara. Alafu linanisumbuaga muda wa kula, linasogea sogea karibu, stori nyingi, ili mradi tu wale. Sasa hivi simkaribishi. Nipeni changu mimi niende magetoni.
Mjomba, huyu mganga kiboko. Huyu amelisi mikoba kutoka kwa babu zake huyu. Sasa nikwambie mjomba, yaani huyu hata ile issue ya mdogo wako Ngilini, huyu ana uwezo wa kumvuta popote alipo na akamrudisha.
Sasa safari yetu itaanza pindi upepo utakapovuma. Ukivuma kutoka magharibi kwenda mashariki tutaufuata. Kutoka kaskazini kwenda kusini, basi safari yetu itaelekea huko mpaka tutampata huyo kijana, maana nyota yake ni ya upepo. Kwa hiyo lazima tuende mashariki. Tumeelewana?
Kwamba mzee wetu mmoja akipiga tu pale na kwa jau pale.
Sasa sikiliza mwanangu. Wewe moga.
Ah, sio moga. Mimi nakwambia mimi naoga gani sasa?
Sasa
nasema sisi tunajua wenyewe.
Sisi tunaloga uwanja mzima. Uongo mzima. Sisi tunaloga uwanja mzima. Mwanangu, siku ya mechi mapema. Siku ya mechi mapema tuangalie vijana wangu. Iwe jua iwe mvua, hii mechi lazima tushinde, lazima tushinde. Kwa sababu gani ujue? Wale watoto mzee baba jua wana mdomo, lakini sio ule uwanja wa Taifa. Hii mechi ya huku mtaani kwetu. Sawa.